Ebana, huhali gani mpenzi mtazamaji wa Fad Media, ni kwa mara nyingine tena tunazidi kusogezea taarifa zile ambazo zinazidi kutrend sana mtandaoni. Ebana, mezani kwetu siku ya leo hapa tunayo mada ya msanii Alikiba, unaona, ambaye ameonekana akitrend sana mtandaoni kutokana na clip ambazo zimeonekana zikizagaa mtandaoni. Ebana, tunafahamu kwamba Alikiba mwaka huu nyimbo yake ambayo amefunga mpaka kufikia mwezi wa 12 ni nyimbo ya Mediocre, unaona, lakini ameonekana kuwa kimya tena, na kama mnavyofahamu kwa hapa Tanzania wasanii ambao wamekuwa trendi sana na ambao wameonekana wakiwa na ushindani mkubwa ni miongoni mwa Diamond Platnumz kutoka kule WCB, lakini pia ni Alikiba. Unasikia, wameonekana ni watu ambao wakishindanishwa, japokuwa kwao hawajaweka wazi kwamba ni watu ambao wanafanya ushindani, au sio? Juzi kati hapa Diamond Platnumz ameachia nyimbo akimshirikisha msanii Koffi Olomide kutoka kule nchini Kongo. Nyimbo hiyo imetrendi sana mtandaoni na media tofauti, lakini pia sio kwa hapa tu nchini, hata nchi jirani pia imeonekana ikiendelea kutrendi sana na kushika namba moja. Hivyo Alikiba ameamua kuvunja ukimya, unaona, na kuonesha kwamba yeye ni mwamba, anaweza, kutokana na kuwa amekutana na changamoto nyingi sana hapa katikati, kuondokewa na wasanii wake Chidi na Kili kuelekea kule Konde Gang kwa mnyama Harmonize, au sio? Lakini pia Alikiba hajaonekana kuzungumza kitu chochote kutokana na tukio ambalo limemkuta la kuondokewa na wasanii wake. Hajazungumza chochote mpaka hivi sasa, labda tu kuachia nyimbo kama hivyo Mediocre, unaona kuna vijembe hivi na hivi, watu wanatafsiri hivi na vile, lakini Alikiba kama Alikiba bado hajaweka wazi, yani ni sababu ipi ambayo imewafanya wale waondoke, unaona bwana. Kwa hiyo unapozungumzia mziki wa Tanzania umebebwa na watu wawili ambao wanaonekana kuwa trendi. Huyu akiachia ngoma, huyu mwingine anakuja kuizima. Huyu akiachia ngoma, huyu mwingine anakuja kuizima. Kwa hiyo Alikiba mwezi huu wa 12 unaona ameachia clip ambazo zimesambaa sana mtandaoni na mashabiki wengi wamekuja kucomment bana, hii ndio itakuwa funga mwaka, hii ndio itakayokuja kuzima kila kitu. Ya, kama mnavyofahamu washabiki ndio kwa upande mwingine wanachochea naona msanii kutokukaa kimya, sijui unaelewa. Labda kidogo tu niwasomee comment za mashabiki ambao wameachia katika page ya Bwana Alikiba yeo, au sio? Mmoja anasema basi hii tu inatutosha King, tunakupa tena mwaka mzima, unaona. Wakati huo mwingine anasema hakuna making, we toa nyimbo, mwenzio kule nyimbo yake ndo inakuwa namba 1 dunia nzima, unaona. Comment kama hizi inapelekea pengine msanii, unaona, kuwa na mwamko wa kufanya kitu, unaona. Pengine alikuwa amebweteka, ameamua kunyanyuka sasa kuonesha mwamba kwamba na yeye anaweza. Lakini huyu mwingine anasema hii ndo video ambayo ninaweza kucomment, unaona, sio ile iliyopita, unaona. Kwa hiyo ile mediocre inaonekana si chochote, unaona. Japokuwa hajajulikana kwenye hii video, kwenye hii nyimbo atatoa video gani, ameimba nini humo ndani yake, lakini watu wameshaitabiria vyema kabisa, unaona. Mwingine huyu anasema mziki mzuri mzuri usio na fujo, unaona. Kwa hiyo inafahamika kabisa Alikiba ni msanii ambaye akiamua kutoa nyimbo ni nyimbo ambazo ni za utulivu, nyimbo ambazo hazina fujo, unaona, kama wasanii wengine. Mwingine huyu amecomment akisema King kamaliza kiivo, au sio? Lakini pia anaendelea kuwasomea mmoja baada ya mwingine. Huyu mwingine anasema sisi bwana Team Kiba waga hatunaga haraka wala mambo ya kiki, naona hatuna. Mwisho kamaliza na kusema sisi, naona, hatuongozwi na akili za wapinzani, taratibu tu tunasonga. Unaona, wasanii wa Team Kiba wanaonekana kutokuwa na pressure kabisa, unaona, na mambo ambayo yanaendelea hivi sasa, japokuwa Kiba kazi anayo mpaka kuja kumtoa Diamond Platnumz kwenye chati, maana ni dunia nzima sasa hivi sasa, maana anakuwa trend kinoma noma. Huyu mwingine anasemaje? Toa ngoma zako za majungu tena, wanao wanazisubiri. Sasa sijajua, sijui ndo Chidi na nani hao ambao wako Konde Gang, mimi na wewe hatujui, mpenzi msikilizaji. Mwingine huyu anasema mzee wa Principal, haulinganishwi na mtu, unaona.
Yaani Alikiba ni mtu ambaye halinganishwi na mtu, akiamua kukaa kimya anakaa, akiamua kuachia vitu ni konki, au sio? Huyu mwingine anasema like Marioo, yani amfananisha Alikiba na Marioo. E bana, hii kitu inaingilianaje? Unamfananisha Alikiba na Marioo wakati ni watu wawili tofauti kabisa, lakini siwezi kujua. Hayo ni maoni ya mashabiki wa Kiba. E bana, endelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment pia. Lakini pia usisahau kuturn on notification ili kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi kabisa. Na hii ni sauti, si mwingine ni Swagricious TZ. Hadi next time, see you.